Unajua wananchi wanaposema kwamba mama anaupiga mwingi, kwa mimi kufahamu yangu, ufahamu wangu mie ni kwamba anafanya yale ambayo wananchi wamemtuma akafanye. Mama Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya mambo mengi sana katika kuendeleza miradi ya shule, miradi ya maji. Leo barabara zinajengwa kule mikoani. Baada ya kipindi cha miaka miwili utakuta barabara takriban asilimia 90, 95 zimeshajengwa. Kuiangalia kwamba mama anaupiga mwingi, huu upendo wa Tanzania uliokuwa sasa hivi ni peke yake. Wewe fikiri, sasa hivi kuna uchaguzi wa chama tunakwenda. Angalia watu waliojitokeza kugombania ndani ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia shina, tawi, jimbo, mkoa mpaka taifa. Hii ni kuonyesha kwamba mama anakubalika. Unajua viongozi wanaposema kwamba ambao hawaamini kwamba mama anaupiga mwingi, mimi nasema pengine wajitizame tena akili zao kama ziko sawa. Watanzania sasa hivi wameamka, huwezi kuwadanganya Watanzania kwa sababu sasa hivi ukianza kutia sumu kwa Mama Samia ni mwenyewe tu unajaribia, unajipiga moto mwenyewe. Watanzania wote wana imani na Mama Samia, Mungu ampe maisha marefu. Lakini wale wanaochukizwa na kusema Mama Samia haupigi mwingi, nataka bora wajitafakari, waende wakapime akili zao katika hospitali, kwamba sisi tuna vikao vyetu vya halali vya chama, na unapohisi kwamba serikali imekosea, chama imekosea, kuna utaratibu wake wa kufanya na kuwafuata. Sasa wewe kama kiongozi, utaratibu unaujua wa kwenda kuelezea haya matatizo ambayo wewe umeyasema, unakwenda kuzungumza nje ya vikao, unakwenda kuzungumza kwenye mitandao. Hii inaonyesha kwamba mtu bado haja. Unajua saa nyingine mtu anasema kwa kutaka kujulikana, lakini upande mmoja unaharibu lengo la lile lilikusudiwa. Unaona kwamba hapa kuna tatizo, kuna vikao vya halali vya chama, kuna bunge. Wewe si mbunge, zungumza ndani ya bungeni. Na kule Dodoma kuna kitu kunaitwa party caucus. Nataka nikwambieni, kule Dodoma kuna kitu inaitwa party caucus. Party caucus, malalamiko yote ya pale tunazungumza ndani ya party caucus, ambaye mwenyekiti wetu ni Mheshimiwa Majaliwa, ndio mwenyekiti wa party caucus. Pale waziri tunamkaanga ndani ya party caucus, tunamkaanga yule waziri mpaka saa nyingine anakuwa hajisikii, anatoka na machozi. Sasa wewe kama ni kiongozi wa chama, kiongozi wa serikali, zipo nafasi ya kuyasemea haya wakakusikiliza. Kuzungumza nje ya hii ni kwamba unakwenda nje na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mi ningeliomba watu ambao wanaona kwamba kitu fulani imekosea, nayo kiongozi, zungumza kwenye vikao husika ili wakusikie na hatua zichukuliwe. Unajua kila mtu ana demokrasia yake. Nasema tena, kila mtu ana demokrasia yake. Hao uliowataja wewe wote ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuna vikao halali nilichosema kwamba hapa nyuma kuna kitu inaitwa party caucus. Elezea matatizo yako, na pale kuna mheshimiwa waziri mkuu ambaye ni mwenyekiti na waziri mkuu wa nchi, atachukua yale atampelekea Mama Samia. Na pale nikisema party caucus, yani wabunge wote wa CCM wako ndani, mawaziri wote walioteuliwa na Mama Samia wako ndani. Kwa hiyo elezea matatizo yako, yatapelekwa ngazi za juu. Lakini leo unaposema jambo nje ya vikao, nje ya nini, ina maana unataka kushindana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, unataka kushindana na kiti ya Mama Samia. Mama Samia ni mtu mmoja ambaye anapokea ushauri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba waende kwenye njia sahihi ya kutoa matatizo yao. Mimi ninachosema kwamba unajua kila mtu anakuwa na imani yake na msemo wake. Kwa hiyo mimi mwenyewe sasa hivi ukiniuliza, nitakwambia natamani, nataka Mama Samia aendelee kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka 2030. Ukiniuliza mimi kama Ibrahim Raza.
Na kila mtu atasema atavyoona yeye, lakini katika chama kuna utaratibu. Katika chama tuna taratibu kwamba kila rais anatawala muhula miwili. Kwa hiyo hapa hakuna dhambi, hakuna dhambi kwamba Mama Samia asiendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kuanzia 25 mpaka 30. Hakuna dhambi, ni utaratibu wa chama, ni utamaduni tu ambaye miaka yote tumeweka, marais wanatawala vipindi viwili. Kwa hiyo Mheshimiwa Nape kusema Mama Samia aendelee, mimi namuunga mkono Mheshimiwa Nape, tena namuunga mkono sana, na mimi vile vile nitakuwa mpiga debe mkubwa sana Mama Samia aendelee kuwa rais wa 2030.
Wewe kama mpiga.
Mimi nachotaka kusema sifa tatu za Mama Samia ambazo zitamfanya kwamba Watanzania wampe muda tena kuwa rais wa jamhuri. Kwanza, sifa ya kwanza, ameleta peace harmony ya Tanzania. Unajua ndugu yangu, nchi ikiwa na amani, basi utaona raha, utatembea, utakula, utakwenda, utarudi. Nikizungumzia harmony kwamba kipindi cha nyuma palikuwa hakuna peace harmony ya Watanzania, kila mmoja alikuwa anakwenda narudi na hofu ya kukamatwa. Nasema tena, miaka nyuma watu wanakwenda wanarudi wana hofu. Kuna watu ambao walikuwa wanaitwa kila siku, kila siku walikuwa wanaitwa Wizara ya Fedha, na wengine ambao hawana kesi lakini wanababandikiwa kesi. Sasa hiyo ni sifa moja Mama Samia akaweza kuiondosha. Leo utakuta Watanzania wanakwenda wanarudi, wanafurahi, wanafanya biashara, wanalipa kodi. Hiyo ndio sifa moja ambayo Watanzania watampeleka tena Mama Samia Ikulu. Ya pili, kwamba Mama Samia amejenga tena uhusiano wa kimataifa. Unajua kipindi cha nyuma Tanzania ilijitenga. Ilijitenga kwa sababu gani? Viongozi wetu hawakuwa tayari kwenda kuzungumza na viongozi wa nchi za nje. Unajua unapokuwa umejitenga na wao wakikutenga umeumia. Kwa hiyo mama sasa hivi ameifanya Tanzania iwe na mwanga, iwe na mwanga. Sasa hivi Tanzania inasifika. Hawa watu wa IMF, sijui watu wa Paris Funds, watu wa wapi, wako tayari kusaidia Tanzania baada ya kuona mama anafanya kazi nzuri. Huko siku za nyuma ilikuwa kupata mkopo shida, ndugu yangu, ilikuwa kupata mkopo shida kwa sababu viongozi wetu walikuwa hawako tayari kwenda kuzungumza na upande wa pili. Kwa hiyo international cooperation na Tanzania sasa hivi imekuwa na mwanga mzuri sana. Ya tatu ambayo itamfanya Mama Samia aende tena Ikulu 25 30 ni huu mradi ambao anautekeleza sasa hivi. Kila mmoja ni shahidi kwamba anatekeleza miradi ambayo siku za nyuma zilikwama kwa sababu pesa ilikuwa hamna. Sasa hivi pesa zimepatikana kwa kupitia kodi ya wananchi, pesa zimepatikana mkopo kwa nchi za nje kutusaidia. Kwa miradi nyingi sasa hivi tunaona imefunguka, ya barabara, ya mashule, ya mahospitali na mambo mengine chungu zima. Basi hayo peke yake itawafanya Watanzania wampeleke mama tena Ikulu awe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Hiyo ndio sifa tatu ambayo wewe umetaka na nimekupa hizo sifa tatu.